Mwaka jana yalifana sana na mwaka huu tumejiandaa. Hali ya usalama ni nzuri, hali ya hewa ni nzuri, na biashara mwaka jana walifanikiwa. Naamini mwaka huu pia biashara zitaendelea kuwa nzuri. Kama nilivyosema, sisi kwa mwezi uliopita soko letu la mjini Geita lilirekodi mapato makubwa ya kihistoria. Kwa mwezi mmoja tulikusanya biashara ya dhahabu iliyofanyika ilikuwa ni ya fedha za Kitanzania bilioni ya mwezi wa saba bilioni 55.8. Biashara ya dhahabu ilifanyika pale kwa mwezi wa saba, ambapo ni kama shilingi bilioni 1.8 kwa siku. Kwa hiyo ukifika pale asubuhi, jioni ukiondoka, imerekodiwa bilioni 1.8, watu wamezunguka na fedha zao pale kwa siku. Kwa hiyo ni uchumi mkubwa katika eneo dogo. Kwa hiyo hawatajuta Watanzania kuja Geita kwenye maonyesho haya. Waje wakutane na mgodi wa dhahabu, wakutane na uchumi mzuri tu wa dhahabu, lakini biashara nyingi zitakutana kwenye eneo hilo moja. Sasa kama mimi nimeuza dhahabu na fedha mfukoni, nahitaji bidhaa nzuri inayonipendeza, inayonishawishi. Kwa mimi nataka niwaalike Watanzania popote walipo, wenye teknolojia, wenye mitambo, wenye bidhaa, mavazi, vifaa vya nyumbani, makampuni ya ujenzi, vyovyote wanavyotaka kuja kujionyesha, waje Geita. Wengine wanaweza wakalalamika Watanzania, Dar es Salaam maisha magumu, biashara haziendi. Dar es Salaam sio Tanzania. Tanzania ni mikoa yote inayozunguka. Wajaribu na Geita sasa, waje pia pale. Na wanaotaka kuanzisha viwanda na ekarimia bure, nakuja nakupa space unayoitaka na kuwekea maji na umeme site. Wewe uweke kiwanda, hata ukitaka nikukatie pori na kukatia. Wewe ung'oe visiki, uweke vitu unavyovifanya pale. Sisi hatutaki kubabaisha. Kipindi hiki sisi mteja ni mfalme. Mwekezaji akija, tunajua serikali itapata fedha, itasaidia shangazi zetu, mama zetu kupata dawa. Kwa hiyo tuko motivated kuona Watanzania wanachukua fursa hizi ambazo zipo katika nchi yetu, ambazo tayari Mheshimiwa Rais ameshaziainisha, ameshazitangaza. Kwa hiyo mtu akija Geita hatajuta. Mimi Geita nafananisha na nchi ya ahadi, wingi wa maziwa na asali na dhahabu. Lazima ujue sifa ya nchi ya ahadi, ina maziwa, na Geita tuna ng'ombe wengi sana. Bukombe, Mbogwe, ukienda Chato kuna ng'ombe wengi mpaka wa maziwa utapata. Asali, kuna pori kubwa la Kigosi Miowosi na mengine ambalo linachukua mikoa zaidi ya mitatu, na mizinga asali nzuri sana pia inapatikana Geita. Lakini chini kuna dhahabu, kuna upepo mzuri wa ziwa Victoria. Hapo sijazungumzia pamba inayostawi na mazao mengine. Kwa hiyo Geita sio nchi ya njaa, na mpunga unakubali. Kule mwezi uliopita nilinunua gunia la mpunga kwa 40,000. Kwa hiyo mpunga unakubali, kila wilaya una mpunga. Sisi sio wilaya moja, ila hatupendi kutangaza mpunga kwa sababu tuna dhahabu, unajitangaza wenyewe. Ndio maana hujasikia mchele wa Chato, mchele wa Mbogwe, wa Bukombe. Tunazungumzia dhahabu ya Geita kwa sababu tuna cha thamani pia na chakula tunacho pia. Kwa hiyo Geita tuna mpunga pia.